Bila viongozi wa dini kila Jumamosi, kila Ijumaa, kila Jumapili kusisitiza amani, kuzungumza na Wanaarusha, hii kazi serikali peke yake isingeweza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba ushirikiano ambao viongozi wa dini wamenipatia kwa mwaka 2017 wataendelea kunipatia tena kwa mwaka 2018. Lakini pia natumia fursa hii kuwajulisha kwamba viongozi wetu wa dini lazima wajue kwamba serikali yetu ya awamu ya tano imepata bahati kubwa sana. Tumepata bahati kupitia uchaguzi wa serikali, kwa maana ya uchaguzi wa urais kwa mwaka 2015 tuliweza kumpata rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais ambaye ana hofu ya Mungu, rais ambaye anaheshimu viongozi wa dini, rais ambaye tumemwona mara kadhaa akishiriki kwenye shughuli mbalimbali za dini, ikiwa ni pamoja na kwenda kumuomba Mungu, ikiwa ni pamoja na harambee, lakini rais ambaye pia amekuwa anasisitiza na kuwaomba sana viongozi wa dini waendelee kumuombea, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji maombi na inahitaji ushirikiano wa kila mmoja wetu, na ni serikali ambayo pia inaheshimu dini, kwa dini mbalimbali kuweza kwa namna moja au nyingine kuwa na uhuru wa kuabudu, lakini uhuru huo lazima ufuate sheria na taratibu. Maana kuna kiongozi mmoja aliwahi kusema uhuru bila mipaka ni sawasawa na fujo, lakini pia na sheria pia bila ya uhuru ni sawasawa na utumwa. Kwa hiyo lazima yote yazingatiwe. Uhuru ni muhimu, lakini pia lazima kuwe na mipaka kwenye namna ya kutumia uhuru huo. Viongozi wa serikali katika ngazi zote, kwa mfano kwenye mkoa wetu wa Arusha hapa tunazo forum za kukaa na viongozi wa dini. Kwenye ngazi ya wilaya wanayo forum ya kukaa na viongozi wa dini, hata kwenye ngazi za kitaifa. Kwa hiyo zipo forum maalum za serikali na viongozi wa dini kukaa kuzungumza. Na tumeona hata rais wetu kwenye moja ya ziara zake alipokuwa Kilimanjaro, pamoja na kufanya ziara zake, lakini kupata nafasi akaa na viongozi wa dini. Lakini tumeona pia hata Dar es Salaam mara kadhaa ameshawahi kuwaita viongozi wa dini akakaa nao. Ni ishara kwamba ni kiongozi mwenye hofu ya Mungu, lakini ni kiongozi ambaye pia anaheshimu viongozi wa dini. Ndio maana wakati wote hata sisi wasaidizi wake ametutaka pia tuishi kwenye misingi hiyo ya kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia kuwaheshimu pia na viongozi wa dini. Mtakumbuka hapa katikati kuna mtu mmoja ambaye anajiita Askofu Kakobe alitoa kauli ambayo ni kauli ambayo haina kichwa wala miguu. Kwanza ni kanisa ambalo hata hatujui limeanzia wapi, limezaliwa wapi mpaka likaja kuibukia Tanzania. Na ndio maana imefika wakati sasa kama serikali lazima tutafute utaratibu wa kuanza kuyachambua haya makanisa yetu. Lazima tuyafanyie audit, tujue kweli haya ni makanisa ya Mungu au watu wengine ni mawakala wa mashetani, lakini wanatumia jina la Mungu kuja kuwachanganya Watanzania. Kiangalia historia kwanza tu ya Kakobe mwenyewe ambaye anajiita askofu, katika kanisa lake watu wakiingia kule, wengine wanachukuliwa mikufu, wengine wanachukuliwa pete za dhahabu, wengine wanachangishwa changishwa hela ovyo ovyo, hela ambazo hata mwisho wa siku utaratibu wake wa matumizi ukoje hakuna anayejua. Yeye mwenyewe ndo mweka hazina, yeye mwenyewe ndio askofu, yeye mwenyewe ndio kila kitu. Hata wakati mwingine tulikuwa tunaona hapa akisafiri eti anarekodi, anawekea watu kaseti asikilize. Huo ni umbulula wa hali ya juu. Taasisi ya dini inayoeleweka ina utaratibu wake. Taasisi ya dini inayoeleweka sio mali ya mtu. Taasisi ya dini inayoeleweka ina mfumo, ina taratibu na inaheshimika, sio mali ya mtu mmoja. Lakini Kakobe huyu huyu wakati mwingine tunashindwa kujua ni askofu, ni mwanasiasa. Maana mtakumbuka mwaka 1995 Alijitokeza hadharani kwenda kumfanyia kampeni mgombea mmoja wa urais wa upinzani, kipindi hiko anaitwa Mrema. Mtakumbuka baadaye Kakobe huyu huyu alijitokeza hadharani kumuunga mkono Dr. Slaa kipindi hiko akiwa upinzani. Mtakumbuka Kakobe huyu huyu alijitokeza hadharani uchaguzi uliopita kumuunga mkono mpinzani Edward Lowassa. Kwa hiyo Kakobe asifanye kanisa lake ni kichaka cha kufanya siasa. Kama anataka kufanya siasa, aende kwa msajili wa chama akasajili kanisa lake kama chama cha siasa na aingie uwanjani apambane na wanasiasa wenzie. Lakini utaratibu wa kutumia makanisa na kutumia madhehebu, kutumia maeneo matakatifu ya Mungu kufanya siasa haikubaliki. Nataka niwahakikishie tu kwamba kama serikali vitendo vya namna hiyo hatukubaliani navyo. Watu wanao uhuru wa kukosoa, watu wanao uhuru wa kutoa maoni, lakini tumesema uhuru huo una mipaka na uhuru lazima uangalie forum sahihi. Lakini kitendo cha kutumia watu wamekwenda pale kwa ajili ya kumwomba Mungu, wamekwenda pale kwa ajili ya kupewa maelekezo yaliyokuwepo kwenye Biblia au kwenye msahafu, wewe tena unaanza kufungua katiba za vyama vya siasa na ilani, unaanza kuwaambia watu. Sidhani kama hapo ni mahali sahihi. Na nimeona kuna picha ambayo nilikuwa naiangalia jana, nilikuwa namuona anayejiita Askofu Kakobe pamoja na mwenzie mmoja walikuwa kwenye mkutano mmoja wa Chadema wanafanya siasa. Sasa hawazuiwi kufanya siasa, lakini tunachokisema sisi wasifanye dini kama kichaka. Ukiamua kuwa mwanasiasa, fanya masuala yanayohusiana na siasa. Wasituletee mambo ya kinafiki kwenye dini, kwa sababu dini hazihusu unafiki. Dini ni sehemu pekee ya kusema ukweli, dini ni sehemu pekee ya kuwajenga watu kiroho na sio sehemu ya kuleta confusion katika nchi yetu. Asanteni sana.